Alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Thumma salatu ba'du wassalamu ala sayyidina Muhammad bin Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Mheshimiwa Naibu Waziri Abdallah Ulega, mgeni rasmi wa hafla hii, Mheshimiwa Naibu Waziri kaka yetu Ridwan Kikwete, mgeni maalum wa hafla hii, Ibn al-Habib Sharif Saleh bin Ahmad Hussein, al-hudhur jami'an. Kwa hakika nimshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa jambo hili ambalo Mwenyezi Mungu amelipa taufiki kubwa. Na Al-Habib Saleh amekwisha sema na tumekwisha sikia historia ya Al-Habib Said Hussein Al-Badawi ambayo hakuna anayeweza kuielezea ikakamilika. Nichukue fursa hii kumpongeza kijana wetu Babdeo, kijana wa Said Hussein Al-Badawi ambaye amemlea, amemuongoza na kwa mapenzi yake akaweza kuliandaa jambo hili. Alikuja kwangu tukashauriana na kwa wengine, ikaonekana kwamba jambo hili la kumbukumbu ya Said Hussein Al-Badawi lifanyike, na mwaka huu limefanyika kwa kiwango hiki, na huenda mwakani likafanyika kwa kiwango kikubwa zaidi. Tumeanza, lakini tunapomzungumzia Said Hussein Al-Badawi tunamzungumzia mwanachuoni ambaye hana mfano kwetu sisi kama mlezi wetu. Tuseme nini juu yake kwa mema ambayo aliyotufanyia sisi wapenzi wa Ali Baiti Rasulillah, wa watu wa nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kila mtu alikuwa anaona yeye anapendwa zaidi kuliko mwingine. Mheshimiwa Ridwan Kikwete akienda kwa Said Hussein, yeye anajiona anapendwa kuliko Alhadi. Mimi nikienda kwake naona ninapendwa kuliko Mheshimiwa Ulega, na mwingine kila anayekwenda kwake alikuwa anajisi kwamba yeye anapendwa zaidi kuliko mwingine. Ndivyo alivyotulea Said Hussein Al-Badawi. Mimi nimebahatika juzi kumzuru babu yake Walid wal Habib kule Komoro, Walid wa Habib Saleh. Jana nilikuwa Komoro nikamzuru babu yao Said Hussein Badawi, lakini pia nikamzuru Said Umar bin Sumait Komoro, Juzur al-Qamar, Said Umar Abdullah na mabwana wakubwa wengi ambao wamelala pale Juzur al-Qamar. Nilipata bahati hiyo jana tu nimerudi, na hii ni baraka yote ya Sharifu. Nikamwambia Babdeo kwanza acha nianze kuwazuru hawa wazee wake, kisha nitawahi hafla hii. Na namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameniwezesha kwamba nimeweza kuwahi hafla hii ya Said Hussein Al-Badawi. Mimi binafsi katika watu ambao walionihami sana Dar es Salaam ni Said Hussein Al-Badawi na Sheikh Nuruddin bin Hussein Shadhili. Wazee hawa wawili Mwenyezi Mungu atukutanishe pamoja nao peponi. Ni wazee ambao walinihami sana katika mji huu. Mnajua mji wa Dar es Salaam una vituko sana, una mambo mengi, una adawa.
Kama hukuwa na wazee kwa kuhami ni shida. Lakini Said Hussein al-Badawi alinisimamia katika kila vita. Sheikh Nuruddin alinisimamia katika kila vita. Na kwa kuwa bado tunaendelea, maana yake vita vipo, vitaendelea tu. Lakini sasa hivi tunao wazee wetu ambao wanaendelea kutuhami kama Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zuberi bin Ali hafidhahullah, ambaye ndiye tunayemtegemea kama mlinzi wa mambo yetu na ndiye mlezi wetu. Mwenyezi Mungu amuhifadhi na amlinde na amuimarishie afya yake na amuepushie na kila hasadi na uadui. Sasa katika munasaba huu, na kwa kuwa nami nimeomba udhuru kwa sababu tuna ratiba ya kumpokea mama sasa hivi airport, Mheshimiwa Rais, nitaomba radhi, lakini nashukuru kwamba Mwenyezi Mungu amenipa taufiki ya kuhudhuria. Na katika mambo ambayo Said Hussein al-Badawi ambayo sitamsahau, Mheshimiwa mgeni rasmi, karibia ndoa zangu zote tatu Said Hussein Badawi ndiye alikuwa akiniposea.
Ya Rab.
Sasa hatari bwana.
Kubwa.
Alafu madhehebu yangu mimi ni madhehebu ya Said Ahmad Ahmad Mwenye Baba. Katika upande huo ndio madhehebu yetu mimi na Mwenye Baba tunafanana fanana kidogo.
Tayeb.
Ukinilaumu mimi utamlaumu Said Hussein al-Badawi.
Tayeb.
Utamlaumu Mwenye Baba.
Tayeb.
Maana tunafuata nyendo za wazee wetu.
Tayeb.
Salama Adam wanajua. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba wazee wetu hawa wametulea vizuri, na jambo hili Babdeo Mwenyezi Mungu amzidishie kila la kheri.
Ya Rab.
Lakini kabla sijamkaribisha mgeni rasmi, mimi nimuombe kaka yetu Ridhiwani Kikwete, yeye aseme neno, alafu akishasema neno amkaribishe kaka yake naibu waziri moja kwa moja.
Tayeb.
Alafu wao wanasiasa wanajuana, wana lugha zao.
Tayeb.
Mzee Kikwete, njoo mkaribishe Mzee Ulega. Nyinyi ni marafiki manaibu mawaziri wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Karibu sana.
Changia sasa upatikanaji wa vifaa vya studio na ofisi za Babdeo Miladu kupitia 0654 16 20 10 na 0683 89 79 50 ili iwe sadakatun jaria yako. Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.